FREEMASON wanawake waibuka. Makala hii imeandaliwa na Elvan Stambuli na inasoma kwako na Amini Likonde. Miongoni mwa masuala yanayoibua mtikisiko duniani ni kuibuka kwa kundi la wanawake wa jamii ya siri ya Freemason ambao nao wanataka kuwa na nguvu kama Freemason wanaume. Kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza BBC, wanawake wa Freemason wamekuwa wakikutana kwa siri kisha kufanya matambiko na sherehe sawa na wenzao wa kiume, jambo ambalo awali halikuwepo. Kuna Freemason wanawake? Ni moja kati ya swali ambalo mpaka sasa hivi wadau wengi duniani wamekuwa wakijiuliza na wakikosa majibu ya maswali haya. Hata hivyo, si watu wengi wanafahamu kuwepo kwa kundi hili la wanawake ambao inasemekana ni Freemason wa kike. Kupitia kipindi cha radio cha Victoria Derbyshire cha BBC, wanawake hao wanaeleza mikakati yao mizito na namna watakavyoweza kuwa na nguvu kama wanaume. Na nukuu, Freemason ni nani? Mtangazaji wa kipindi hicho anamuuliza mmoja wa viongozi wa wanawake hao nchini Uingereza aliyejitambulisha kwa jina la Dialazaza Nkela. Akajibu, ni mfumo wa kipekee wa maadili ambao umezingirwa na istiari na ishara zenye maana. Anajibu Dialazaza Nkela. Nkela anasema kuwa huwa wanashiriki kwenye sherehe za kipekee za kumfikisha mtu kwenye ngazi ambayo hufahamika kama shahada ya pili ya Freemason. Mwanamama huyo anasema kuwa huwa wanakuwa na sherehe za kusherekea kupanda hadhi, yani kutoka level moja kwenda level nyingine. Na swali likaja, je, unaingizwaje? Anasema kuwa alipata shahada ya kwanza kwa kuingizwa kwake katika kundi hilo, shughuli ambayo ilihusisha yeye kuweka wazi mkono wake wa kulia, titi lake la kulia na goti lake la kulia, huku shingoni akiwa amewekewa kitanzi. Anasema shahada tatu mtu hupewa kwa pale anapokumbana na kifo ili kuzaliwa upya, wakiamini mwisho wa uhai ni mwanzo wa kuzaliwa na kuanza maisha mengine mapya mahali fulani humo duniani. Ajabu kweli. Usiri mkubwa uliopo ndani ya Freemason. Ufichuzi huo wa mwanamke huyo ni kidokezo kuhusu shughuli na imani za kundi hili lenye usiri mkubwa duniani. Hata hivyo, watu wengi hawafahamu kwamba kuna Freemason wanawake. Vita na Freemason wanaume. Nikujuze pia kuhusu vita na Freemason wanaume. Inaelezwa kwamba Freemason wanaume wao walianza kazi zao zaidi ya miaka 300 huku wanawake wakitengwa na jamii hiyo. Lakini sasa nao wamekuja juu wakitangaza vita dhidi ya Freemason wanaume na kutaka kuwa na nguvu kama wao. Inaelezwa kuwa kuna makundi mawili ya Freemason ya wanawake yajulikanayo kama Honorable Fraternity of Ancient Freemason na Order of Women Freemason. Kwa mujibu wa mwanamke huyo, wanachama wa Freemason ya wanawake hukutana katika kongamano tukufu la jumuiya ya Freemason ambapo hukutana katika hekalu la siri. Kwa upande wao sasa, wanawake wa Order of Women Freemason wao hukutana mara kwa mara kwenye mahekalu au nyumba za siri nchini Uingereza. Anasema kuwa wakati wa sherehe zao wanawake huvaa magauni marefu ya rangi nyeupe na mapambo shingoni kuashiria cheo cha kila mwanachama. Ajabu hii ipo kweli. Na sasa je, ni dini gani? Nkela anasema jamii yao haiangalii mtu anatokea katika dini gani, bali wanakuwa na ibada zao ambazo huanza kwa msafara kwenye njia kuu na kuelekea kwenye madhabahu ndani ya hekalu. Anasema kuwa wanachama wa kundi hilo huinama wanapofika mbele ya madhabahu ambapo huwa ameketi mkuu wao. Kwa sasa mkuu wao anajulikana kwa jina la Zunzaka Penny, ambaye huketi katika kiti kikuu ambacho hufanana na kiti cha enzi. Katika upande wa maombi na ibada, anasema kuwa huwa wanakuwa na maombi wakati wa ibada zao, na wakati mwingine unaweza kuhisi kana kwamba hilo ni kundi la kidini. Ingawa Penny anasisitiza kwamba wao si kundi la kidini. Ajabu kweli kweli.
Anasema pia na nukuu, ili uingie kwenye Freemason ya wanawake lazima uwe umeamini katika kiumbe au roho, lakini pia uamini katika mkuu au ukuu, lakini unaweza kuwa katika imani au dini yoyote ile. Naendelea kunukuu, anasema huwa tuna watu ambao wana imani sana za kidini na wengine ambao hawafuatilii sana dini, lakini ni watu wa asili au imani mbalimbali. Na hapa tuangalizie kuhusiana na umri. Anasema umri ni miaka 50. Kela anasema kuwa wanawake Freemason huwa wana umri wa miaka 50 na kuendelea, jambo ambalo wanataka kubadilisha. Anasema kwa sasa wanatafuta wanawake vijana, hasa wale waliojiunga au kumaliza vyuo vikuu. Hata hivyo, inaelezwa kwamba kikwazo kikuu kwa wale wanaotaka kujiunga na kundi hilo huwa ni sifa zake za usiri mkuu. Lakini pia kuna maelezo kwamba wanachama wa kundi hilo husaidiana ili kufanikiwa katika taaluma zao mbalimbali, siasa na biashara, ili kukamata dunia kisiasa na kiuchumi. Kwa muda mrefu kumekuwa na tuhuma kwamba kundi hilo huhusika katika kujilimbikizia utajiri wa kutisha ambao unakuwa na walakini wa namna unavyopatikana ukihusishwa na imani za kishetani. Moja ya kanuni za Freemason ni kusaidiana na kuweka siri za sheria na wanachama wenzao. Kwa sasa inaelezwa kwamba Freemason wanawake wameongezeka kwa kasi hadi kufikia 4,700 ukilinganisha na 200,000 ambao ni Freemason wanaume. Nkela anamaliza kwa kusema jambo hili ni siri yetu, ni lazima ujiunge nasi kisha nitakwambia siri hizo zinahusu nini. Askofu anaonya. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maadili, amani na haki za kibinadamu kwa jamii ya viongozi wa dini, Askofu William Mwamalanga alionya kuwa hatua hiyo waliochukua wanawake hao wa Freemason ni kuwateka wanawake kwa sababu ndiyo rahisi kuwadanganya. Na nukuu, shetani ni shetani, ana tabia ya kujigeuza kwa maumbile mbalimbali, ila ndiyo yule yule baba wa uongo tangu mwanzo. Amekuwa akiwadanganya wanadamu kuwa wakiingia Freemason watakuwa matajiri na kupata madaraka. Amefanya karne nyingi sana. Hapa Tanzania suala la Freemason na hayo madudu ni yale yale mafundisho ya uongo. Hakuna kipya, anayejigeuza geuza. Ndiyo maana wanawalegeza wanawake, kwa sababu wanawake ni rahisi kulaghaiwa, hawahoji na wala hawataki kujua, alisema. Aliwatahadharisha wanawake kuwa kati ya dhambi ambayo inawameza watu wengi ni mafundisho ya Freemason, kwani hakuna utajiri wala madaraka ya kummaliza mwanadamu. Naye Shehe Maurid Kizenge wa Kidimu Kibaha alisema imani hiyo ya Freemason ni haramu na kila binadamu anapaswa kuepukana nayo. Na nukuu, wanawake hutekwa na mambo yanayoingia sasa. Hili swala la Freemason wa kike likiingia nchini, wanawake waogope kujiingiza umo kwa sababu ni sawa na kujipalia mkaa, alisema Shehe. Makala hii imeandaliwa na Elvan Stambuli na imesoma kwako na Amini Likonde. Endelea kufuatilia Global TV, television namba 1 ya mtandaoni. Asante.